Kwa sasa hivi siendi shule. Wewe tangulia, nakuja sasa hivi. Kuna kitu, kuna sehemu napitia.
Hey.
Nisikilize. Kuna sehemu napitia, dada kaniagiza mara moja tu. Wewe tangulia, yaani dakika 10 nishafika shule. Yaani naweza hata wewe nikatangulia mimi hapo ukafuata. Dakika 0 tu.
Zena bwana, twende wote.
Nisikilize mimi. Wewe nenda shule, kakae. Ushaelewa? Mimi ninakuja. Mida sio mirefu, dada kuna sehemu kaniagiza.
Haya bwana, mimi naenda, kuchelewa shauri yako.
Haya. Halo. Poa. Mimi leo sijisikia hata kwenda class. Yaani hiyo shule sitaki kabisa kwenda leo. Hamna, sasa ndo nifuate sasa hivi hapa. Mimi siko mbali na hapo. Njoo nifuate. Haiwezekani kivipi sasa? Wewe upo wapi? Hata kama umetoka basi nitakuja mwenyewe. Wewe zunguka vipi pale kwako utanikuta. Ila usichelewe basi. Haya. Ukienda utanikuta, usichelewe lakini. Sawa baadaye. Sawa. Baby, naomba upunguze spidi, mwendo ni hatari kwa abiria wako.
Mm. Unajua siku hizi road ndinga nyingi sana, kwa hiyo ukizubaa unapigwa bao
Ila hujawahi kuzungua hesabu, uko vizuri.
kweli. Nichumu basi kidogo. Ah, bana, nataka la kihindi leo hapa hivi. Wow. Unajua busu lako linanisisimsha mwili.
Wewe tena.
Haya, twende shule. Kwa nini kila siku tunaishia hapa au nifikishe nyumbani kwenu?
Yaani kwa kufikisha nyumbani kwetu, dadangu ni mkorofi.
Mm.
Ndio maana kila siku nakwambia tuishie hapa hapa. Yaani ugomvi wake hawezi kuingilia. Hata hivyo mimi mwanafunzi, kwao hivi ninaofanya niko kwenye mahusiano mwenyewe ajui. Nafanya siri tu. Ndio maana naishia hapa hapa kwa sababu ndio hivyo tu.
Sawa. Unaonyesha kuwa unanipenda sana na ndio maana hutaki nipate matatizo, sio? Natamani sana nifike nyumbani kwenu, yaani dada yako anifahamu, lakini nami pia nipate kumjua kwa undani kidogo, ili maisha mengine apate kuendelea.
Hapana bwana. Dada yangu mgomvi na hapa nipo kwenye mahusiano na wewe lakini yeye hajui. Alafu kizingatia cha msingi zaidi mimi nasoma afu bado sijamaliza shule alafu ndo niko hivyo tena. Inakuwa sio vizuri yani.
Basi sawa Zena. Mimi nikuruhusu uende, lakini hakikisha baadaye unanicheki.
Sawa.
Nitakucheki. Bye.
Poa.
Ila unajua wewe mtoto nakupenda sana. Na siku ukiniambia unitaki, kikweli utanichanganya sana. Kidogo sana.
Ah! Naenda kusema kwa mama.
Lizi, nisikilize mwanangu, sawa? Wewe ni mtoto wa nisikilize kwanza.
Sitaki.
Wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kiume. Hem, njoo kwanza tuongee kama watoto wa kiume. Eh?
Naenda kusema kwa mama. Wewe unajifanya unampenda mama kumbe haumpendi.
Yako mimi nampenda mwanangu. Hem, njoo tuongee mwanangu. Eh?
Sitaki.
Wewe Lizi, wewe Lizi. Wewe Lizi.
Wewe vipi?
Mama, nimemkuta baba na kidemjao.
Kide mjao ndio nani huyo?
Ndio. Zena.
Zena yupi?
Zena mdogo wake Semeni.
Umekuta wapi?
Nimewakuta pale kichochoroni pale wamekumbatiana.
Wako wapi?
Ndio walikuwa wananikimbiza.
Bado wako mpaka sasa hivi?
Baba ndo alikuwa yupo nyuma huko ananikimbiza.
Anakuja. Basi sawa, subiri wewe ingia ndani. Tamuonyesha, nenda ndani. Ehe. Nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu.
Kuna nini tena mke wangu?
Kuna nini? Rizwani kakuta unafanya nini huko? Ulichokuwa unakifanya chote Rizwani ameniletea.
Malize mnisikilize bwana, eh? Haina haja ya kukaa kumsikiliza mtoto, eh? Alafu mimi nilijua tu kwamba Rizwani lazima atakuja kukwambia. Eh? Kiukweli mimi kweli Rizwani nimekutana naye, lakini mimi yule dada mimi nilikuwa namsaidia tu, nilikuwa nafanya msaada.
Sasa sikujua wewe nani? Unanidanganya mimi? Sijui tabia yako mimi wewe.
Kwa mke wangu na maana uniamini, unamwamini sana Rizwani kuliko mimi, si ndio? Alafu mimi nilijua tu kwamba Rizwani lazima atakuja kukupa hizi habari, kwa sababu mtoto ni mbea. Huyu mtoto ni mnafiki, Mama Lizi, usimwamini mtoto mbea huyu, atakuja kutugombanisha mke wangu. Mtoto mimi anataka nini huyu? Eh, mimi mtoto anataka nini? Mimi Rizwani nakwambia kabisa huyu mtoto mbea, mtoto muongo huyu.
Watakunambia Rizwani ampendi babake. Yaani anamchukia mpaka babake, si ndio? Yaani mtoto mpaka kachoka tabia zako. Una nini wewe?
Sasa Mama Lizi mpaka tupigane, eh? Unanumiza ujue mwenzio bwana.
Unajua mimi nimechoka tabia zako. Mimi nimechoka tabia zako. Tena nimechoka kabisa. Hivi unataka unione kabisa mimi nimeshachoka mpaka nimfike mwisho, si ndio?
Basi sawa mke wangu, nisikilize. Mimi kikweli nimefanya. Lakini naomba unisamehe mke wangu, kwa sababu mimi mwenyewe binadamu mke wangu, kuna muda nateleza mke wangu. Naomba tusameane.
Hivi unahangaika na watoto wa shule huko, na watoto vishule vya msingi huko. Unahangaika na watoto wadogo. Unaona watoto wadogo ndo wazima wale. Wengine wamezaliwa wazazi wao tayari wameshaathirika. Unataka kuletea maradhi humu ndani? Au unadaika na utoto wao? Wanakula dozi wale. Wewe unahangaika nao, unataka kuletea ukimwi wewe.
Mke wangu, haina haja kujaza watu. Na mimi nakujua wewe, yani show zako unazijua, yani mpaka uhakikishe watu hapa umejaa unitie aibu. Eh? Hem, twende tukaongee ndani bwana mke wangu. Twende tukaongee ndani. Yaani maisha haya.
Hivi wewe mama, una akili timamu wewe? Kwani kuna mume wa mtu tuliomlazimisha kuja hapa? Mfunge kamba mumeo na utengeneze chakula chako kwa umahiri. Huenda wanapagawa na mdogo wangu kwa sababu ni mpishi mzuri.
Aha, kumbe unapendezwa na tabia za mdogo wako eh? Sasa ndo naamini.
Unamuuza mdogo wako. Endelea na kumuuza mdogo wako. Endelea na hiyo biashara. Si unamuuza mdogo wako? Endelea.
Kwani kuna nini dada hapa?
Si huyu mpuuzi mmoja. Yaani wenzie saizi wanahangaika na besheni la mchicha, yeye mpaka saizi yupo kwenye viwambaza vya watu.
Na ningemkuta na bahati. Yaani ningemkuta angenijua mimi nani. Ninapenda ugomvi kuliko kula. Mbona angenitambua? Yaani kanikosa na mimi ninapenda ugomvi.
Kwanza kanikuta vibaya, angenikuta vizuri ndo angenijua.
Ah. Yaani yule refa wa jana amenifurahisha. Ah, ningekuwa nalewa mimi ningelewa. Alile sisi kisogoli, sogoli. Alile sogoli bwana, yule refa mzuri mzuri, hakuna refa kama yule. Ah.
Baba, naomba hela shule.
Nini wewe?
Naomba hela shule.
Unataka nini?
Hela shule.
Hela shule. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe umemchokoza Bea. Unamjua Bea? Na kama mechi hii moja moja. Kama ya jana moja moja. Yaani wewe kunizalilisha mimi? Eh? Wakunikimbiza mimi mtaa hadi mtaa. Naongea na wewe Lizi. Sasa leo nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hiyo ndo faida ya umbea. Wewe mtoto wa kiume na umbea wapi na wapi? Eh? Leo baba sikupi hata mia. Yaani sikupi hela tusheni, sikupi hela kula na sikupi hela nauli. Naomba utoke.
Ah, lakini baba mimi nitaendaje shule bila hela?
Lakini nini? Eh? Lakini nini? Wewe mtoto wa kiume naombea wapi na wapi? Eh? Umekuja hapa umemwambia mama yako umbea chungu mzima. Mama yako kanipiga mimi. Sasa hiyo baba ndiyo faida ya umbea. Hapa naomba utoke uende shule. Yaani leo hamza kanuni au chochote. Toka.
Lakini baba.
Lakini nini? Wewe si mbea. Eh? Hem, toka bwana hapa, nitokee sura yako bwana. Sura yenyewe mbaya. Hem, toka, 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 toka hapo. Muone miguu yake. Miguu yote ya kushoto, vidole vyote gumba. Mjinga wewe. Unakwenda kama unarudi. Mtoto wa kiume unakuwa mbea. Toka la shule.
Yaani wewe muda ambao sasa hivi wenzio wako darasani wanasoma, wewe umekaa hapo unachora chora. Eh? Hivi una akili kidogo wewe mtoto?
Ah. Mi babangu hata hajanipa hela.
Eh? Kwa kama baba yako hajakupa hela ya shule ndio umeamua sasa utoke nyumbani na kuja huku chimbo. Yaani unanikumbusha mimi zamani kipindi hicho nasoma na mimi pia nilikuwa naingia chimbo. Sema sisi wenzio sasa tulikuwa tunaenda kwenye mashamba ya watu ya miwa na mapapai. Tunakula miwa, tunakula mapapai. Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu unakuja unakaa hapa eti unachora chora chini. Unaambulia kitu gani ulivyokaa hapa?
Sasa mimi kaniambia niende shule, kasema nikibaki atanipiga.
Ah, basi wewe babako atakuwa kidogo mento huyo. Kidogo zitakuwa zimemruka. Sawa? Hebu shika hii, huenda ikakusaidia huko shuleni. Ah, shika. Nahisi itakutosha hii shuleni. Sawa, ehe.
Kuwa hapo begi lako, nenda kasome mtoto. Au uingie darasani na usome, huenda siku moja nikakukuta kwenye ofisi yoyote ukanisaidia, sawa? Kijana, soma. Elimu ndo ufunguo wa maisha, ijapokuwa tumeipoteza funguo yenyewe. Wazazi wengine hujua akili hata hawana. We pesa huna, mwambie mtoto atulie nyumbani. Pesa huna alafu unamwambia mtoto nenda hivyo hivyo, unataka akawe mwizi, kwa sababu hata wenzio wanakula huko shuleni. Ataanza kuiba huyu, ili mradi kwamba siku ambazo wewe mzazi unakuwa humpi pesa ili na yeye aende kujipochola pochola makacholi makacholi masambusa. Ndio wizi unapoanzia hapo, mtoto unampotosha.
Hey, afadhali nimekuona we baba.
Vipi, kuna nini?
Kuna nini? Unajizima data wewe?
Hebu nisikilize basi kwanza. Hebu naomba unipishe. Au unataka kila mtu ajue kama mimi nakujaga hapa? Nipishe bwana, niingie mara moja.
Hapo hapo. Hapo hapo. Nikupishe uende wapi? Ina maana unataka kuvipotezea vyote vilivyotokea nyuma eh? Vimeniuma. Sijui unanielewa? Siwezi kuvichukulia poa poa kabisa.
Kwani kuna nini? Mbona unanichanganya? Hebu niweke wazi basi. Kuna nini kwani?
Mkeo kaja hapa. Yaani mkeo kaja hapa.
Mke wangu amekuja hapa?
Kaja hapa mkeo kuleta fujo. Sasa nenda kamfunde. Manake nikija kumfunda mimi sije peke yangu, nakuja na jeshi langu. Kama sio Benibati nitakuja hata na Kigoma. Si unaelewa?
Hebu nisikilize basi, eh? Mwanzo nimekuja hapa kiukweli nimekwama. Naomba unipe walau dakika 5 tu. Eh? Naomba basi.
Hapo hapo baba. Dakika 5? Ina maana dakika 5 umeziona ndogo sana eh? Yaani hizo dakika 5 ni nyingi. Tena nyingi mno. Huwezi kuingiza hapa hata mguu wako. Si unaelewa? Naomba urudi ulipotoka. Rudi baba. Tena uondoke. Changanya.
Vipi mwenzetu ulikotoka? Wewe mbona sikuelewi?
Hivi Mama Lizi, nikuulize kitu kimoja. Kulikuwa kuna ulazima gani wa wewe kutoka hapa kwenda mpaka kwa kina Zena? Eh? Kwani hili swala mimi si nilishakuelezea? Eh? Na tukalimaliza nikakuomba mpaka msamaha. Haya, kitu gani kilichokufanya wewe umetoka hapa mpaka kwa kina Zena? Eh? Na utu uzima huo umeenda umejitia aibu mke wangu.
Kwa hiyo kumbe utu uzima una kikomo eh? Kwa hiyo wewe uliyofanya haya utoto, si ndio? Kumbe unajua kuna utoto na utu uzima. Haya unayoyafanya haya.
Lakini Mama Lizi, eh? Vitu mimi na wewe tushaongea na tukaombana mpaka msamaha. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kwenda kule? Eh? Kwani mimi siwezi kukaa nikaongea vizuri na majirani zangu? Eh? Kwa ina maana tusisaidiane sasa. Hakuna kusaidiana. Eh? Wale mimi ni majirani zangu, tunaimuona sasa. Umeenda umenigombanisha nao, tumegombana. Nini faida yake sasa? Shida yako uniharibie, si ndio?
Kwa katika akili yako ulijua mimi nimekuelewa kabisa. Kwa msaada gani ambao utampa yule binti? Eh? Kwa kukumbatiana huko? Eh? Mna tena mnapita. Sio kujizalilisha, unaniambia mimi nimejizalilisha kwenda kule. Wewe ndio umejizalilisha, mnakumbatiana huko vichochoroni, kila mtu anayepita anawaona.
Mama Lizi, jaribu kuwa na mipaka yako. Sawa? Kuwa na mipaka yako na mimi nitakuwa na mipaka yangu. Na kuheshimu. Na kuheshimu mke wangu, narudia tena. Naomba ujiheshimu. Mimi sipendi bwana.
Pia wewe bwana, hebu nenda.
Sawa, ila jali mipaka yako. Siku nyingine mimi sitokuelewa.
Na wewe ujali mipaka yako.
Nakwambia kabisa.
Watoto wadogo waone watoto wadogo na watu wazima waone watu wazima. Muangalie kwanza. Kujitoa ufahamu tu. Unafikiri unarudi nyuma hivi? Wewe unaenda mbele. Utu uzima ndio huo uliokuwa nao, bado unahangaika na watoto wa shule. Na bado nitakufuatilia sana.
Yaani mwanangu, katika mechi ambayo niliamini kwamba tutachukua pointi 3 ni hii hapa hii. Lakini da, yule mtoto Pacome namna anavyocheza kama jini. Ah, oya baba. Ah. Vipi mwanangu? Unawaza kwenda mbele au?
Unajua nini mwanangu? Mimi mpaka sasa hivi kichwa changu kinaenda lesi sana. Yaani kinaenda lesi mno. Alafu sio kweli maisha ya kweli.
Sasa unawaza nini? Eh? Unawaza kuvuka mipaka kwenda ng'ambo, unataka kwenda Ulaya mzee?
Unajua nini mwanangu? Mimi nimekaa nimefikiria. Nimekaa nimewaza sana. Taishi hivi mpaka lini mboi? Taishi hivi mpaka wakati gani? Kuna wakati inahitajika tuishi na familia zetu. Kuna wakati kuna watu wanahitaji msaada kupitia sisi. Alafu kila siku sisi tunakuwa tunachukua hela lodi, tuna force, tunaendesha chuma hela tunampelekea bosi, sometimes unakuwa na shilingi 3000 ushaforce kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa maisha mpaka lini mwanangu? Eh? Sasa mimi nimekaa nimewaza mwanangu. Nimekaa nimesungusa wa mboi, nimepiga skuta zangu. Nimefikiria. Ah, mimi nimeona kabisa mwanangu kuna kipindi kitafika. Kuna kipindi kitafika. Unajua pipa litajaa mafuta afu litapaa litakaribia kugusa mbingu ya saba.
Mbingu ya saba? Bado unanichanganya. Una maana gani?
Lazima usinielewe kwa sababu hizi kodi ambazo hata mtoto mdogo hawezi kuelewa. Mimi kwa maisha tunayopitia hapa mtaani. Ukiniona siku yoyote nimekamata jombo, unajua nimepotea ndani ya masaa 24. Unajua 10 10.4 sionekani. Omboi, usinitafute kwenye kona yoyote ya barabara. Usinitafute kwenye kituo cha polisi. Usinitangaze msikitini wala usiende kunitafuta monchwali. Kwa maana kabisa najua tayari mimi nitakuwa nimeenda wapi na nimepotea vipi katika mazingira ya uso wa ulimwengu.
Baba, utaisha. Mimi nakwambia utapotea kweli. Yaani sasa hivi onda zote zinazotoka zinafungwa GPRS. Babangu utapotea. Mimi nakwambia ukweli.
Hi, mjomba. Mbona unadaka sasa? Alogundua shati mwanangu hajawahi kuvaa mboi, ila alitokea tu mchizibote, alikuwa tumbo waza akagundua kumbe ukikaa hivi naweza kakupendeza. GPRS kaeka mtu na sisi watu mjomba, sisi tunaishi nazo kivyo vyote. Watu wanatoa mboi. Yaani mimi kuna sehemu nikiingia hapa hapa tu Bongo, mimi huwezi kujua niko wapi mjomba. Watu wanacheza nazo, watu wanaruka nazo. GPRS nini mzee? Oh, sisi tunaruka nazo. Yaani mimi kuna sehemu nikiingia mjomba, hata labda nimeingia hata Kilosa tuchukulie, kuna sehemu anaita Dumila, mimi huwezi kujua niko wapi. Unaweza kusema huyo mboi mbona haonekani pande hizi, kachili vipi? Kumbe mimi nishapotea katika mazingira ya kawaida.
Ah! Kwa mwanangu nataka kuniambia kwamba hata mimi natakiwa nisikuamini.
Hi? Unagusa omboi, maisha yaliyofika sasa hivi sio ya kuaminiana tena. Yaani hata mimi sitaki wewe kuamini, hata wewe mimi hutaki kuniamini hata kidogo. Yaani hata serusi muda wote naweza nikafanya chochote kile. Usiniamini omboi.
Ah, mwanangu leo umenipa vitu vigumu.
Sema aenda kumbwanda, aenda kugwaya. Wewe mwanangu, mimi siwezi kufanya ubichiniga la nini. Amani itawale.
Mimi naelewa mwanangu kwamba huwezi kufanya hivyo kwangu, lakini umenitisha ujue, yani umenitisha leo mwanangu, umenitisha.
Mimi nakwambia nangu, yani kwamba ikitokea hivyo lazima mimi najua tu mtaongozana kunisaka sana. Najua utaongoza kijalamba tu muda wote. Nitafuta.
Baridi basi, kama vipi tusogee geto tukaangushe kitu, sinajua mchana huu.
Mtawala au si?
Eh mwanangu.
Kwa heshima kaka, mdogo mdogo.
Ah, sema mwanangu maneno yako ulizungumza leo hayo.
Sawa kaka, hiyo ndio.
Mkubwa wewe. Ha? Yaani hutaki kwenda chuo kwa kisingizio cha njaa inauma. Wewe umeona wapi? Ha? Sasa nakwambia hivi, chuo utakwenda na kula humu ndani huli mpaka uende chuo. Yaani unakaa kabisa unabana pua mtoto wa kiume, njaa inaniuma. Mjinga wewe. Sasa kama hujafika chuo, ukijiona hujafika chuo, humu ndani usirudi. Wewe unajifanyia mjanja, na nilikwambia wewe kama umemchokoza Bea. Mjinga mkubwa wewe. Sasa nakuja huko huko kwa ustazi wako, wale wako usifike chuo. Nakuja huko huko. Na ukijiona hujafika chuo humu ndani usirudi. Na kula huli. Mimi mtoto mwingine sio vipi bwana. Kama imerogwa, sikoje. Ni pumbavu kabisa.
Yaani unisamehe tu kwa kutoa kazini sasa hivi. Unajua mimi nimekuita hapa nilikuwa na shida na wewe, ndio maana nimekupigia simu muda ule.
Sasa mama mtu, mbona hajaelezea sana? Wewe umeshajua umenipigia simu. Mimi nimetoka maskani nimekuja kusikiliza. Sijui unanielewa. Najua kweli mama mtu wangu una shida, ndio maana nimetoka chapchapu nimekuja. Na mimi najua huna jambo kubwa lolote. Yaani hapo nataka tukae tu tuangaliane, tuchekecheke. Na mimi leo nimekuja na sura ya mee hapo, si unajua sichekeshi.
Kusema kweli mimi na shida na hela.
Sasa ungeniambia tu hata katika simu kwamba bwana ba mtu mimi nina shida na hela. Ah, haya bwana ndo mapenzi yenyewe anasemaga. Shilingi ngapi sasa?
Sema hela yenyewe sio nyingi, mimi na shida ya 200,000 tu.
He? 200,000?
Ndio.
Ah, kumbe babake walai. Yaani wewe mama mtu unajua kabisa mimi unga unga mwana. Mimi mwenyewe na force road na unga unga. Kazi yangu boda boda mpaka usiku 8,000, 10,000, 15 ndo nimepata hela nyingi. Yaani unanipigia simu tu kurupukurupu eti nije nikuletee 200,000. Mshamba kumbe. Sema wewe.
Alafu unajua usinifanyie hivyo. Mimi mwenyewe unajua sina shida ndogo ndogo. Yaani hiyo pesa mwenyewe nilikuwepo nayo. Sema kuna mshenzi mmoja akanijia nyumbani na mgambo. Alikuwa ananidai 200,000. Ndio hiyo hiyo nilikuwepo nayo ndio nikampa, maana sinijazie enzi.
Sema mama mtu unajua siku hizi unajua una respondi sana machizi. Alafu unafagilia. Nisikilize nikwambie bwana mama mtu. Mimi uwezo wa kupa 200,000 sio kama sina unajua. Mimi uwezo wa kupa 200,000 wewe ninayo. Lakini sasa kutokana na mimi na mazingira yangu tayari nishachacha. Ndio kwanza nimekamata jomo mwenyewe na force. Mwanangu kaniletea asubuhi maskani ndo nimeingia rodi na force 200,000 mimi naitoa wapi? Mimi 200,000 sina bwana.
Sio kwa nataka mimi hela niipate wapi? Na wewe ndio mpenzi wangu. Alafu unajua yani mambo yako mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani nashindwa kukuelewa. Basi tufikie hapa mwisho. Yaani hapa nikwambie, hapa nikitoka hapa. Yaani usiniulize tena hii pesa naenda kuitafutia wapi au naipata wapi. Yaani hapa nikiondoka, yaani giza haliingii. Na hakikisha mpaka naipata hii hela ya watu. Lazima mzigo wa watu urudi kwa heri.
Sasa oya mamzuri wewe. Sasa vipi wewe eh? Sasa mambo ambayo tungekaa tungediscuss mshikaji wangu unaondoka vipi sasa? Sema mshamba dakika mwisho mimi nitakuja nikuchenjie uje usone na dai pole pole. Unachukua mimi baridi. Oya baridi ule umeng'aka nini mbele za watu hamna hata jirani ananisikia. Fresh. Sema tagumiana afu tajua mimi nawe tunaishi vipi. Au kwa sababu mnajiona mnapenda.
Ana bahati sana. Eh? Yaani bora alipokimbia, lakini la sivyo mimi mtoto mimi leo. Hey.
Mbarizi una nini wewe? Mbarizi una nini?
Kwa hiyo mimi kosa langu hapo liko wapi? Eh? Kumwambia mtoto aende chuo ndo kosa langu?
Kosa lako sio kumwambia mtoto aende chuo. Kosa lako asubuhi tu umemtoa mtoto hapa bila hela. Kaenda shule. Anarudi nyumbani chakula kimechelewa. Anasubiria chakula, unamwambia nyanyuka uende chuo. Kweli? Mtoto anakuambia anasubiria chakula, unamwambia hebu nyanyuka uende chuo.
Amalize, nisikilize nikwambie. Nyinyi ndio mnaoteteaga maovu. Eh? Yaani mtoto akae asubiri chakula kiive saa ngapi? Eh? Yaani muda ukae umsubiri yeye tu. Yaani hapa kitu kama hicho hakuna. Aende chuo, akirudi atakuja kula. Tatizo liko wapi?
Shida kwa hapo ni shida hapo. Kaenda shule na njaa.
Karudi nyumbani hamna chakula, na bado anatoka nyumbani anaenda chuo na njaa. Anaelewa nini sasa? Anaenda kukisoma nini huko? Eh? Kwa nini unamfanyia hivi mwanangu? Au kwa vile sio mtoto wako kumzaa? Hivi nyinyi baba kufikia nyinyi mkoje nyinyi?
Kwa hiyo mimi kosa langu kumwambia Liza aende chuo, si ndio?
Kosa lako sio kumwambia Liza aende chuo, bali unafanya malezi tofauti. Unavyomzingatia hapo kwenda chuo na kwenda shule. Laiti ungekuwa unampa zile pesa haki zake unamtimizia kama mtoto, mimi ningekuona kweli baba bora.
Sasa nisikilize. Nashukuru sana kwa matusi yako. Iwe mwanangu asiwe mwanangu, kama mimi unaona namchukia mwanao, basi sawa.
Najua umenielewa. Tena umenielewa tu. Hivi hao wanaume wana nini? Hivi ni mababa wote au ni wa kwangu mimi tu? Ni mababa wote ambao wanaolea watoto wa kufikia ndio wanaofanya hivi? Au ni wa kwangu mimi tu? Kwa nini ananifanyia hivi? Jamani. Mbona nimeyakanyaga? Tena nimeyakanyaga kweli kweli.